Tamani tuangalie kitu muhimu katika maisha ya kiroho. Ugonjwa hatari wa macho. Tukisema hivyo, najua akili yako kwa haraka itakimbia na kufikiria magonjwa ya macho ambayo tunayafahamu kama magonjwa ya macho. Lakini tuangalie katika mtazamo wa kiroho zaidi. Nilikuwa najaribu kuangalia wataalamu wa macho. Katika watu ambao wanaheshimu taaluma za watu, mimi ni mmoja wapo. Lakini pia mimi sipendi kujifunga katika taaluma yangu bila kuangalia za wengine pia. Kwa hiyo ninapoteza muda mwingi sana kusoma, poteza muda mwingi kuangalia research mpya mpya. Navutiwa sana na watafiti wa mambo kuliko unavyoweza kufikiri. Kwa hiyo nikiona kuna utafiti mpya natamani kusoma nijue wamegundua nini, lakini pia napenda watu ambao tunawaita critical thinkers. Ni majitu ambayo hata kama ulishawishi kiasi gani linapenda kuangalia upande wa pili wa shilingi. Haya majitu yananisaidia kwa sababu yananisaidia nisiwe na mrengo mmoja wakati wote. Haleluya. Sasa nilikuwa najaribu kuangalia wataalamu wa mambo ya macho wanasema nini kuhusu macho, kwa sababu nimekuja kugundua pia katika magonjwa ambayo hatujapatia kipaumbele hasa kufundishwa ni magonjwa ya macho. Kweli si kweli? Naongea na watu au na binadamu? Yaani tuko tayari kufundisha vitu vingine, magonjwa mengine, tunaelezea habari ya kansa, lakini hatuweki kipaumbele katika magonjwa ya macho, na nadhani ni kwa sababu hatujaelewa ni hatari kiasi gani. Sikiliza utafiti huu kidogo. Anasema imeripotiwa kwamba takriban watu 108 milioni duniani wanaugua magonjwa ya macho yanayotibika. Yaani kuna magonjwa ya macho ambayo yangefaa kutibika, lakini kwa sababu hujui umeendelea kuteseka. Watu milioni 108. Katika baadhi ya magonjwa niliyoangalia kuna mengine yanatukumba sisi wa Afrika, yani specific wa Afrika. Na maana kwamba sisemi wanaoishi Afrika, nimesema wenye asili ya hii ngozi. Kwa hiyo ina maana popote alipo magonjwa haya yanamkumba. Lakini sikiliza, ugonjwa ambao kwangu mimi sio mtaalamu wa macho, hiyo ni mimi baada ya kusoma yote, ugonjwa ambao ni hatari katika magonjwa ya macho ni magonjwa yafuatayo. Mojawapo, pressure ya macho. Sasa usije kuwa na pressure ya macho kwanza kupata stress hapa, niangalie vizuri. Hatari unaoongelea ni huu. Si rahisi sana kushtukia. Na pressure hii ya hapa unaweza kuona dalili haraka ukashtuka wakati huo. Lakini ya macho mara nyingi mpaka ushtuke kuna athari imeanza kupatikana tayari. Sasa unaepukaje ugonjwa huu? Ni vizuri kuwa na tabia ya kupima pressure ya macho. Nipungie mkono kama unanielewa. Tumezoea kwamba unaenda kupima pale ambapo unaona kuna shida. Lakini kama ukawa na tabia tu unaenda tu kwa daktari wa macho unamwambia nimekuja leo, anakuambia una shida gani, unajisikiaje? Unamwambia nimekuja tu nataka uangalie pressure ya macho, ili akigundua dalili mapema akusaidie mapema. Sikiliza hii. Katika ugonjwa hatari ambao unaathiri macho, hatari sana, madaktari wote walioko hapa watakubaliana na mimi, ni kisukari. Habari ya kwako? Ndio tunaanza hivi. Hatari sana. Nashawishika kusema hatujaongea ukweli kabisa kuhusu kisukari. Unasema pastor, kuna ongea serious hivi? Naongea serious hivi kwa sababu watu wengi ni wahanga na hawajijui wapo kwenye shida gani. Sikia, rahisi namna hii. Useme nimekutisha, sawa, lakini nahitaji kuokoa watu ambao hawajafikia huko. Kisukari kinapoingia kwenye mwili wako kinaozesha Viungo. Tatizo ni kwamba tunabadilisha lugha kuifanya kuwa laini. Ni kwamba itakapoozesha moyo tutasema ya kwamba amepata heart attack. Tunabadilisha lugha, lakini kila kiungo kinaozeshwa kabisa. Sasa unasema pastor, sisi ambao tumeugua mbona unatutisha? Siwatishi, nataka kuongea na ninyi ili muishi maisha sahihi, usiozeshe viungo mapema. Ila hawa rika langu hawa mnaoniangalia nyie ambao bado umepimwa huna, siri iko hapa, badilisha mfumo wa chakula. Mwisho wa kunukuu. Kama tumbo lako haliingii upepo, shauri yako. Ukikutana na kasoda, twende. Kamhogo, haya. Mahindi ya kuchoma unasema na pilipili kabisa muwekemo. Subiria. Huenda kwa baadaye nitaongea kwa kina kuhusu hili na jinsi ambavyo hii kitu inaathiri macho kwa hatari kubwa sana, na chukua tahadhari mapema. Lakini siku moja mimi nina kaasili ka ujasiri kidogo, lakini nilianza kugundua ujasiri wangu unaanza kupungua, hasa inapogusa watoto. Niko sensitive na watoto kuliko watu wazima. Mimi hata ninapo cancel watu ambao wanataka kuachana, huwa sina shida na watu wanataka kuachana, sina shida. Yaani sina, niangalie hivi hivi na macho makavu niache, sina shida na watu ambao wanahitaji kuachana. Nitazame hivi hivi uniache hivi hivi, sina tatizo na talaka yako. Kwanza hatukuhusika kukuposea. Mgogoro huu uleta wewe mwenyewe. Kwa hiyo mkiamua kuachana, msituingize kwenye matatizo, hatuhusiki. Mimi mgogoro wangu kwenye talaka uko sehemu moja tu. Moja tu, watoto. Mnawaingiza kwenye shida ambayo hawahusiki. Nikifika hapo kwenye habari ya watoto wanakuwa sensitive. Hata kama ukitaka univuruge nisihubiri vizuri, nikukute kwamba unamfanyia vibaya mtoto. Hata kama nahubiri nakuta mahubiri yana evaporate kabisa. Siwezi kujua kwamba nilikuwa nahubiri. Nahamia hapo kwanza ni dili na wewe, alafu tutasoma Mathayo baadaye. Hata siku moja wakati nachunga Dar es Salaam, nilijikuta nashindwa kumcancel mtu, mimi ndio nalia. Baadaye akaniambia, mchungaji, tumekuja kwako tusaidie. Nikamwambia kilichoniuma ni hiki unachonisimulia. Niliona mtoto wa miaka 6 mwenye kansa ya macho. Na kale katoto kadogo kakawa kananikumbatia, kanaambia, Pastor, nimekuja, mwambie Mungu kama anaweza anisaidie. Sasa zamani tulizoea kwamba kansa ya macho inakaa mwilini miaka kadhaa ndipo inaonekana. Na ni miaka mingi wataalamu wanasema, lakini sayansi imebadilisha sasa hivi. Wanakuambia sio miaka mingi, maana mtoto wa miaka 6 alipata lini? Sasa unasema pastor, vipi kuhusu upofu? Upofu kwa aina nyingi, sitaki kuongelea. Lakini magonjwa yote unayoyataja yanaelekeza kwenye upofu. Mtu ambaye amezaliwa akiwa kipofu ni tofauti na mtu ambaye amepofuka akiwa mtu mzima. Ha? Huwezi kunielewa mpaka uingie kwenye chumba ambacho hujui usiku wala mchana mwezi mzima. Hey, sasa sikia. Mimi nipo macho ya mwilini sina shida. Ni sawa tu. Tena kwa taarifa yako, watu ambao ni vipofu wana sensa zenye nguvu kuliko wanaoona. Kama ulikuwa hujui. Nilikuwa na chat na bwana mmoja kwenye Facebook, sikuwahi kujua kama ni kipofu hadi nilipomuona pale Mwenge. Anakuja kunisalimia, ananiambia Pastor Mbaga. Namuona anatembea na ile fimbo yake, alafu baadaye anakuja ananiambia, mimi tumekuwa tukichati sana. Wewe. Ananiambia mimi unafanyaje? Akanambia nina kompyuta ya vinundu, lakini ikiwa haipo kuna namna ninaweza kutumia simu nikaongea ikapeleka kwenye herufi. Yule jamaa ni smart. Mimi ni ukisikia nasema mtu smart usinitafsiri vibaya, na maanisha hapa. Mimi usmart wa mtu unapimwa wapi? Kwenye ubongo. Yule mwanaume ni smart. Yaani unavyoongea na yeye hivi Pastor Mlozi, unajua unaongea na kichwa. Ananiambia usinione hapa nilipo, mimi nimeuza duka.
Nikamwambia wewe, nataka kuongea na wewe, ulikuwa unauzaje? Asema nauza na pesa naitambua na napima vipimo na sikosei. Naongea hivi kwa sababu nahisi aliishi huku, sasa hivi yuko Arusha kama sijakosea. Na huenda wengine wakaanza kumfahamu kidogo huyu bwana. Huyu bwana kuna wakati alitaka kuwa mwinjilisti wa vitabu. Alipofika kwa kiongozi, kiongozi akamtazama jinsi alivyo, akamwambia huwezi kuuza vitabu. Akatoka akaenda kwa mwingine, nadhani kule Arusha waliomtazama akasema unaweza kuuza. Na hivi ninavyoongea wakati mimi namuona ameuza vitabu zaidi kuliko wenye macho. Hivi hivi unavyoniona nimejifunza kuwa na nidhamu kuliko miaka iliyopita, kwa sababu nakumbana na vitu vikubwa kuliko zamani. Nimeamini uzee dawa. Kuna vitu naviona hivi mpaka unasema maisha nilifikiri yako hivi, kumbe yako tofauti kabisa. Nimejifunza siwezi kumdharau mtu yeyote ninayemwona mbele yangu, maana hujui Mungu ameweka nini ndani yake. Huyu bwana anauza kuliko wenye macho. Sikia, asilimia kubwa ya Wakristo wapo kwenye mateso kwa sababu macho yao ya rohoni yamefumbwa, ila macho ya mwilini yanaona. Na anaona kwamba akiona hivi kawaida yuko vizuri. Bora upofuke hapa, lakini rohoni uwe unaona. Kutokuona macho ya rohoni kumekufanya wewe vitu vya rohoni ukavitendea kimwili na vitu vya mwilini ukavitendea kiroho. Kama unanielewa nipungie mkono. Kama bado sema rudia. Kuna mambo ulitakiwa upambane nayo kiroho, lakini ukapambana nayo kimwili. Na kuna mambo yalitaka mwili, wewe ukatumia maombi. Habari ya kwako. Mungu wa Israeli Baba, shusha gunia la mpunga, mfalme wa amani. Yaani pale hata malaika ambao wametumwa kukulinda wanatazama, sema hivi baba yetu amezaa wa design gani hapa? Ili upate gunia la mpunga inabidi uende wapi? Shambani ukalime. Pale sasa kuna ombi lake na kuna ahadi yake. Ahadi ya shambani nasema nitabariki kazi za mikono ya. Haleluya. Kuna bwana mmoja kule Uganda ambaye kisa chake kimetolewa sana kwenye ripoti za uwakili. Alikuwa ni mtoa zaka mzuri. Na ni huyo ambaye anatoa zaka katika roho na kweli. Kuna watoa zaka wasanii, hao sio ninaoongelea habari zao. Ninasema yule mtoa zaka katika roho na nini? Huyu bwana kila risiti aliyokuwa anapewa alikuwa anaikusanya. Akawa na lundo la risiti. Siku moja moto ukaingia kwenye mashamba. Moto kabisa. Akaambiwa moto unaelekea shambani kwako. Akaenda akachukua risiti za kanisani zile, akazichana chana. Sasa mtu wa mwilini ambaye unaangalia kimwili unaweza kusema hii anachana risiti za kanisa. Wakati ule hatendi kimwili, anatenda kiroho, maana macho ya rohoni yanaona na anaongozwa nini cha kufanya. Usimwingilie mtu wa namna hii, maana kuna saa atafanya vitu viko tofauti na uzoefu wa dini yako. Nimeongea vibaya? Akachana zile risiti, akachana, akachana, akazunguka shamba lake, anazimwaga namna hii, anamwaga namna hii, huku anatembea, anamwambia Yesu, kumbuka zaka yako, kumbuka zaka yako, kumbuka zaka yako, kumbuka. Akazunguka shamba akamaliza. Moto ulikuja uliishia pale risiti zilipo. Nataka uanze kuona kwamba kuna namna tumeteseka kwa miaka, ni kwa sababu hatujajua tunapambana na kitu na tufanyeje. Haleluya. Fungua kitabu cha Zaburi 119 fungu letu kuu. Fungu letu kuu. Mimi nasoma Kiswahili cha kisasa. Nilihama kwenye Kiswahili cha kizamani kwa sababu nyingi, na ukipendezwa kunifuata huku niliko, itafuta hiyo Biblia. Fungu la 18 anasema, uyafumbue macho yangu niyaone maajabu ya sheria yako. Ya kwako inasemaje? Maajabu yatokayo katika.
Huku anasema, sikiliza, uyafumbue macho yangu niyaone maajabu ya sheria yako. Sasa sikiliza kidogo. Kwako wewe unanitazama, nyie ndugu zangu, mara nyingi unaposoma hili fungu sheria unafikiria amri 10. Si ndio hivyo? Haihusiani na hicho kitu. Hajasema niyaone maajabu ya amri yako. Anasema niyaone maajabu ya sheria yako. Kuna sheria ambazo hatuzijui zinafanya kazi. Nakupa tu mfano kidogo, maana tunavyoendelea katika mikutano hii tutaanza kujifunza baadhi yake. Ama macho yako ya kiroho yakifunguka tukiziona, utaanza kuona unafanikiwa katika kila ulifanyalo. Haleluya. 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 Siku moja Oprah alikuwa anaulizwa, anaambia Oprah wakati akiwa binti mdogo, unahitaji kufanya kipindi cha television show kubwa sana, na ulifeli interview ya watangazaji. Je, kipindi kikifeli itakuwaje? Anasema kitakuwa kimefeli, ila mimi nitakuwa nimefanikiwa. Umefanikiwa nini? Umefanikiwa kujifunza kitu. Sasa anasema nione maajabu ya sheria. Alikuwa ana apply sheria tu. Sheria inasema usiogope. Haleluya. Haleluya. Sasa sikia nikuchokoze, usifungue Kiswahili cha kizamani. Hicho kifumbe kwenye hili fungu ambalo nakwenda kuonyesha. Uone sheria mojawapo na imefichwa sana katika Kiswahili cha kisasa. Na utaniuliza Kiswahili cha kisasa kina tofauti gani? Wamejaribu kuangalia sana lugha za awali, wako karibu zaidi, ndio maana nawapenda sana. Pastor Mlozi, nikumbushe, ni Mhubiri ngapi? Au na umesahau? Sikiliza, Mhubiri 11 mstari wa kwanza. Usitumie Kiswahili cha kizamani tafadhali. Naona kuna wengine wameshaanza kufungua sasa. Cha zamani usikitumie sasa hivi. Na utii. Na wimbo mnaimba amini na kutii. Sasa nitazame sasa, niangalie mimi. Sikiliza. Fungu la 11. Jishughulishe na biashara hata kwa kubahatisha. Yawezekana baadaye ukapata chochote kile. Ya kwako inasemaje? Maana najua ulishafungua. Nilikuwa nakutazama sana. Uzalendo ulikushinda. Kumbe mojawapo ya sheria za Mungu zinasema ujishughulishe na kitu gani? Hata kama kwa, yaani usije ukasema sijui itaoza. Sasa jaribu. Unapojaribu utapata chochote. Ndio maana kwenye sadaka sipendi lile ombi linalosema Bwana wabariki waliokutolea na wale ambao hawana, uwabariki ili sabato ijayo walete. Ni uongo. Uongo kabisa. Yaani lile ombi lingekuwa hivi: Mungu uwabariki wale waliokutolea na wale wachoyo walioko hapa uwasaidie waache uchoyo. Mwisho wa kunukuu. Maana katika kujishughulisha kwao kuna kidogo walichokipata, ila roho ya uchoyo ndio imeingia ndani yao. Sasa sikiliza, una macho ya aina ngapi? Una macho haya ambayo tunayaona ya kawaida, lakini una macho ya ndani yasiyoonekana. Nataka niongee na kina mama kidogo, maana wao wamepewa hii ziada kidogo kuliko sisi, ili wakianza kujua inafanyaje kazi, na sisi tutajua inafanyaje kazi. Mama, hujawahi kujikuta siku moja umemwacha mtoto wako nyumbani, umeenda sokoni, umeenda shambani, umeenda kazini, lakini saa fulani ukajisikia huna amani juu ya mtoto wako na hujui nini kinaendelea? Kama imekutokea, nyosha mkono mahali ulipo. Na unajikuta ukifuatilia sana, utakuta ule muda ambao ulikuwa unawaza kuna tukio lilimpata mtoto. Ha? Ndicho ninachokiongelea hicho. Au nyewe watu wengine wote, hakuna wakati umeamka asubuhi na unahitaji kusafiri, lakini amani ya safari imepotea kabisa.
Na inafikia kiwango unajilazimisha tu kusafiri, ngoja niende tu. Na ukienda gari inakwama. Ndicho ninachokiongelea. Hicho kitu umeumbwa nacho, kiko ndani yako. Na siku ukikijua utaanza kukitumia inavyotakiwa. Mungu akusaidie uweze kuelewa ninachokisema. Mungu amekuumba hivi, ngoja niwe hapa ili uweze kuniona vizuri. Njia ambazo zinatumika kwa ajili ya kuwasiliana ili uweze kuelewa mambo, mojawapo ni hii hapa. Tuko sawa eh? Tuko sawa eh? Ya pili ni hii hapa. Zamani niliamini kwamba moyo unapotajwa kwenye maandiko unamaanisha akili. Baadaye nilikuja kugundua kumbe ni vitu viwili tofauti. Mwaka wa 91 ndipo wanasayansi, wanabiolojia wamekiri ya kwamba wamegundua moyo una seli ambazo zinafanana sana na za ubongo, na wamegundua kwamba moyo unatuma frequency kwenye ubongo mara nyingi zaidi kuliko ubongo unavyotuma kwenye moyo. Tumeona kitu cha pili eh? Kitu cha tatu kinaitwa gut. Kiko hapa. Hivi vitu vitatu na nitakwambia vinavyofanya kazi. Mfano, kuna wakati mtu anakuja kukusalimia alafu ghafla unasikia kitu hapa. Ha? Naongea na watu au na binadamu? Wala ukisikii hapa wala usikii hapa, unasikia wapi? Tumboni hapa. Na hasa hawa wakina mama wana tafsiri zao wa Kiafrika, wanakuambia yani mwanangu ulivyoniambia hiki kitu nimesikia tumbo la uzazi. Hiyo ni gut. Na katika vitu ambavyo vinaathiriwa na chakula mojawapo ni gut. Madaktari wanajua hiyo kitu ni muhimu sana. Ukiumizwa na mtu unayempenda husemi hivi nimeumizwa jamani, ila unasema hey. Umeona maneno tofauti yalivyo eh? Na kwa mujibu wa Biblia amesema linda sana moyo kuliko hapo. Daudi anamwambia Mungu, nifungue macho niweze kuona, kuna vitu vimejificha humo sivioni, nisaidie niweze kuviona. Ngoja nikupe sheria moja ambayo Daudi aliijua na alifanyia kazi. Sikiliza. Adui yako akikupiga shavu hili mgeuzie. Sheria inasema hivi, adui yako akikuomba maji mpe, maana kwa kufanya hivyo anajipalia makaa wapi? Kichwani. Yaani mtu ambaye alikufanyia ubaya kuna saa anaumia kwa sababu anapata adhabu ya sheria ya asili kwa kile alichokufanyia. Akitafuta pumziko inabidi aje akuombe maji au akuombe kitu, na kuomba kitu ukimkatalia anapata nafuu. Ndio maana maandiko yanasema unajaribu kupambana na adui yako, ndio unakosea. Unakosea wapi? Alipokuomba kanga ulimnyima. Alipokuomba kitu ulikataa, ukafikiri ulisema siwezi kumpa. Alipokualika kwenye harusi yake ulisema siendi maana nina bifu naye. Akwambia unapofanya hivyo anapata nafuu zaidi. Sasa nifanyaje? Sema akikuomba maji, asema kwa kufanya hivyo anajipalia makaa wapi? Hiyo ni sheria. Wangapi wameiweza? Usinyooshe mkono. Ni kujaribu. Waafrika nimegundua tulikuwa tunajua hizo sheria ila hatujazifanya rasmi. Mfano, kwa taratibu za Kiafrika nasema mwanamke mchawi mpatie akulelee nani? Ipo haipo? Eh? Nasema ukifanya hivyo vitu vyake havifanyi kazi. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Ataunga chemicals zinagoma. Ila unapoendelea kumuogopa unasema jamani, mama fulani amekuja hapa atanilogea mtoto, ndipo chemicals zinafanya kazi. Ila ukasema sijali, siogopi chochote, fanya ufanyavyo, hagusi chochote. Yesu anasema msiwaogope hao, maana aliye kwetu ni mkuu kuliko wao. Macho yako yafunguke sasa uanze kuona.
Sikiliza, katika Kristo Yesu kila kitu tunachokihitaji kimefanyika. Haleluya. Kila unachokitaka kipo. Kila kitu. Unataka msamaha wa dhambi? Upo. Haleluya. Unataka ushindi wa dhambi? Ndio maana hata Yesu hakuchukua wakamilifu, alichukua wenye matatizo. Kiongozi wao ni Petro. Petro anatabu mpaka Yesu anaondoka, mpaka Yesu anakwenda, Petro hajaongoka. Ndio maana naambia utakapoongoka waimarishe. Unasema pastor, unaongea na nani? Naongea na mtu hapa ambaye umejaribu kuacha dhambi umeshindwa. Nakupa habari njema. Wewe upo kwenye karakana, mzee anakutengeneza. Haleluya. Haleluya. Naongea na kijana ambaye ananitazama hali fulani, ambaye ulikuwa unahudhuria kanisani vizuri, lakini siku hizi umeacha, hata pombe unakunywa, na kila wanapokuona wanakusonda vidole. Nina habari njema kwako, Baba hajamaliza kazi na we bado, wala yuko busy kukutengeneza, yuko busy kukurekebisha, yuko busy. Yaani Mungu akiulizwa, unamfahamu huyu kijana alikuwa PF kabisa, lakini sasa hivi ni mlevi. Yesu akiulizwa anauliza, mmesema ni nani? Anasema ni mlevi. Mimi simuoni hivyo. Niko busy kurudisha PF wangu wa zamani. Laiti macho yako yangefunguliwa ukaona. Paulo anataja kwenye Waefeso kwa uchungu mzito sana. Na baada ya hapo ataingia kwenye maombi muhimu kwa ajili yako. Waefeso sura ya kwanza. Sura ya kwanza. Naomba unisikilize liniende kwa spidi kidogo. Wewe andika tu. Tumekubaliana? Sura ya kwanza fungu la 15. Anasema, kwa sababu hiyo tangu niliposikia juu ya imani yenu kwa Bwana Yesu na mapendo yenu kwa watu wote wa Mungu, sijaacha kamwe kumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Ninawakumbuka katika sala zangu, ili Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awajalie Roho wake atakayewapa hekima na kuwafunulieni mpate kumjua Mungu. Hilo ni fungu la 17. Naamini kuna PowerPoint, eh? Niwekee fungu la 17 kama unaweza. Waefeso 1. Sikia maneno haya. Ili Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba mtukufu, awajalie Roho wake atakayewapa hekima na kuwafunulieni Mungu mpate kumjua. Haleluya. Mungu anafunuliwa kwa Roho Mtakatifu na sio elimu ya duniani. Haleluya. Nisikilize kidogo, hii itakusaidia. Maana wakati mwingine akiongea mtu mwingine hapa, mwingine akiongea unaweza kusema huyu anasema kitu gani? Anasema hivi kwa sababu hajasoma. Degree yangu ya kwanza ni ya theolojia. Lakini theolojia ni taaluma sawa na mathematics. Tunapokuja kwenye mambo ya rohoni mpaka roho akufunulie. Haleluya. Haleluya. Na hii inapatikana kwa Roho Mtakatifu peke yake. Na akitoka hapo fungu la 18 anasema, namuomba Mungu aifunue mioyo yenu iweze kuona mwanga wake, mpate kutambua lile tumaini. 18. Macho ya mioyo yenu yatiwe nini? Mpate mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Roho Mtakatifu akusaidie uelewe sentence hii. Naomba waje watu watatu hapa mbele, niwatolee mfano. Hasa nyinyi mliovaa majoho, mnaweza mkaja tu. Naomba mgeuke hivi. Sikiliza, kati ya hawa mkubwa kuliko wote nani kwa umri hapa? Tuchukulie kwamba huyu ndiye amewazaa hawa. Tuko sawa? Ngoja nibadilishe kidogo. Tuchukulie huyu amemzaa huyu, alafu huyu ni kibarua wa huyu. Si mmemwona niliyemtaja kwenye kibarua? Sasa huyu ni tajiri, ana kila kitu. Huyu atapata mali za huyu kwa kurithi, sio kwa kufanyia kazi.
Tunaelewana eh? Huyu atapata mali kwa kazi anayofanya, atalipwa kwa mujibu wa mshahara. Tuko sawa? Soma ile fungu sasa kwa kutumia mfano huu. Anasema macho ya mioyo yenu yafanye nini? Ehe, endelea. Ehe. Ndio. Ehe. Sikiliza. Wewe hapo unapata kila kitu kwa jitihada zako au kwa